Tusalie mahakamani ambapo mgombea urais wa muungano wa Azimio Raila Odinga na mgombea mwenza Martha Karua wameeleza mahakama ya juu kuwa kulikuwa na ubadilishaji wa kura katika vituo vya kupigia kura ambapo kura za Odinga zilipunguzwa na kuongezewa mpinzani wake William Ruto. Kupitia mawakili wao wawili hao wanasema kuwa kuna tofauti kubwa ya idadi ya kura zilizoko kwenye fomu 34A na zile zilizowekwa kwenye tovuti ya IEBC. Stephen Letoo na taarifa hiyo kwa kina.
Hours later,
Kupanda mchongoma kushuka ndiyo ngoma, ndiyo kauli ya mawakili wa Raila Odinga dhidi ya tume ya IEBC ambayo wanasema ilibadilisha matokeo ya uchaguzi ya urais bila ya kufuta nyayo. Mawakili wa Odinga walitumia mifano ya kutoka kaunti za Bomet, Kiambu na Kakamega. Wakili Julie Soweto akiweka paruanja jinsi matokeo yalikuwa yakibadilishwa kutoka kwa vituo vya kupigia kura.
that in 41 forms from the polling stations that she looked at, the forms 34A received by the petitioner's agents vis-a-vis the forms 34A uploaded in the IEBC portal and those brought to the tallying center are different.
Wakili Philip Murgor naye alielezea mahakama ya upeo kuwa njama ya kufuja kikapu cha kura za Raila Odinga ilichangiwa pakubwa na kikosi cha wadukuzi waliokuwa wakidaka matokeo na kufanyia ukarabati kabla ya matokeo hayo kufika kwenye tovuti ya IEBC.
There was a group of about 50 people who had access to the ICT systems of IEBC, whereby they were intercepting results before they were uploaded on the public portal.
And the forms in the portal are the same in all features. They have the same serial numbers. They are embossed using the same stamps. They're signed by the same agent, presiding and deputy presiding officers. However, the figures in the forms have been tampered with and are different.
Fomu moja ya 34A kutoka eneo bunge la Chepalungu, kaunti ya Bomet, iliwasilishwa kotini kama mfano mmoja wa jinsi matokeo ya Odinga yalifanyiwa ukarabati na kura za Ruto kuongezwa.
In Chepalungu, polling station 1 of 1, the first petitioners and the physical copy of the Form 34A that was given to the agent, the first petitioner had 61 votes. In the form that was uploaded or that is appearing in the IEBC portal, the first petitioner has 1 vote. In the Form 34A of the same polling station, the first respondent, William Ruto, had 109 votes. In the Form 34A in the IEBC portal, William Ruto has 169 votes. The 60 votes that are reduced from the first petitioner are added to William Ruto. The total votes remain the same.
Ukarabati huo aidha ulisheheni katika kaunti ya Nairobi na Baringo kulingana na mawakili wa Odinga.
Arnold Oginga sampled polling stations, 25 polling stations in Baringo, 15 polling stations in Nairobi, and he finds the same results as Celestine Onyango, where a total of 1,570 votes are added to the votes of the first respondent, William Samoei Ruto, that are not borne out by the original Forms 34A issued to the agents.
Kulingana na upande wa walalamishi, jumla ya kura alizoongezewa Ruto na alizoondolewa Odinga zinaweza kutikisa matokeo ya urais.
The figures are important because of the slim margin with which the first respondent won The election or was declared as the winner in the election.
Mawakili wa Odinga wameiambia mahakama kuwa matokeo yaliyotangazwa Agosti 15 na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati hayakuwa ya haki wala yaliyo huru. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, Nairobi.